Waliretire kufanya mrambano na mfingano. Sasa wakafanya nini? Wakaamua wafanye nini? Wakaamua sasa wakuwe brothers and sisters, washikane kuangamiza the rest of the dunia. Sasa wao wanafichiana siri, sasa yao ni kuangamiza dunia. Sasa they are here to destroy the world. Eh? Wao ukipata mtu mwenye anaweza lingiliana, unanipea na mimi nakupea, alafu tunagonga. Si uliona venye walikuwa wana exchange. Nanzi akikuja kwa huku anarambwa kuma, akienda huku anaguswa. Si kudinywa, ni kuguswa. Ni hivyo, imagine. Sasa mimi mtu mwenye nilishangaa, mwenye sikuwa nafikiria angekuwa amegongwa na Chris ni Sabrina. Wacha nikwambie venye nilijua Sabrina amegongwa na Chris. Najua mimi I listen and I monitor carefully. Ilikuwa hiyo siku yenye tulikuwa tunaenda kufaa kukutana na Chris. I think nilikuwa live. Chris akajoin akatuinvite akasema, "Oh, kuja hapa Facebook." Oh, okay. So mi nikaona interaction yake na Sabrina. Nikasema hapa there must be something more. Nikashika simu ya Sabrina nikienda kuangalia nikapata, oh, Chris ako on favorites. Eh? Nikasema favorites hiyo lazima angekuwa anaongea. Nikamuuliza, "Hey babe, mbona hujaniambia mnaongeanga na Chris? Mbona hujaniambia mnaongeanga na Chris?" Eti hapana, huyo ni kama ni brother yangu. Eh? Kasema wewe si ni Mkisii na Chris ni Mkikuyu. Mna brother aje sasa tena mnakuanga ma brother? Eti hapana, tumekuwa tukiongeanga but nothing much. Eti unajua ukijua demu anakudanganya anaanza kuambia hata naweza mtext sahi. Naweza mtext sahi uone. Alafu anachukua unamwambia hapana, don't text. Alafu anasema acha tu nimtext uone. Anamtext eti imagine babe amepata simu eti tunaongea na wewe. Alafu anasema sisi tunakulana. Alafu Chris akachipa akasema ah, hapana, you are my sister. Lakini mimi natumianga akili yangu 100% when it comes to kunicheat nao natumianga akili yangu 100%. So mimi I use the dark secrets. Nikafikiria haraka haraka, haraka haraka nikamwambia we, si I just spoke to Chris na Chris amesema mlikulana once. Akasema eti ilikuwa tu ni once. Niliendanga sijui tulikutana naye kwa nini, alafu tukaendanga kwake, tulikuwa mademu wengi, tulikutananga tu once. Nikamwambia ng'ombe, kwa akili yangu nikasema ng'ombe hii matako hii, so umekuliwa na you are telling me here is your brother, nonsense, you are useless. Immediately kwa akili yangu naanza kusema you are useless, you are stupid, you are nothing to me, you can never amount to be anything. Wewe ni bure kabisa. Hivyo ndio akili yangu ilianza kuniambia, lakini sasa singemwambia at that moment. Lazima nijicompose niseme hiyo time hatukuwa tuna date, lakini kwa akili yangu bado najiambia wewe ni ng'ombe. Wewe sasa ni bure kabisa, you are a nobody. Kama unagongwa tu na kila mtu eh. Anyway, Anyway, kugongewa ni constant guys. Ni ile tu you need to find somebody mwenye si rahisi kugongwa. Cause ukigongewa nayo ni aibu. Ukigongewa nayo ni aibu tu. Hiyo nayo hakunanga, hakuna nini, ukishagongewa ni aibu tu. Sasa wewe kama unajua unaweza gongewa, gonga, alafu ukigongewa na wewe uachane na huyo mtu. You give it to the next. Ushagonga, ukagongewa, give it to the next. Na huyo mwingine ashikilia akifikiria, hey, this is a new one. Na yeye mgongewa ni hivyo. Hey, we, wacha niwaambie story ingine tena. Niwaambie ingine tena. Niwaambie ya mtu mwingine tena venye tena kuliendanga. Niwaambie ingine tena. Babangu anatoka Ilala. Unajua natoka Ilala huko. Mimi ni Mtanzania. Haunanga akili pia wewe unanga akili kama umekuja hapa kutype haunanga akili. Sasa kama ungekuwa na akili ungekuwa una hapa chini ukitype hauna akili shwari. So mimi na wewe ni hivi, lakini sasa mimi niko juu yako. Sasa mimi nipaie sasa hapa, hata mimi si chakula by the way. Niko njaa. Niko njaa ya siku mbili. Ukweli ulikula lisi. Ah, we. Wengine mnaulizia hapa sasa tunashinda tutaanzia wapi? Kuna watoi wangapi ukichua utafanyia nini? Utanisaidia kulipa child support ukichua?
Sini wangu, kwani mbona unataka kujua niko na wangapi? Ulikataa kunipromote Winnie. Kama ni Winnie Wanjugu wewe. Wewe. I am posa. Inyume yeke nyaborieke. Okoreta omonwa okaga nokogoro bw'empata. Marionya aye egesusu. Kenyabori bosa. Mkisii usiniletee hapa. Hmm? Na mimi nimesema ni Mtanzania unafanya niongee Kikisii hapa. Na mimi ni Mtanzania. Mchelewangi. But then nimeamka hata sijaoga uso. Ni kama nimeamka tu nikiwafikiria guys, mtu anaoganga uso ama ananawa uso ama ananawa mikono. Iko vile unajua ni mpirikimo ndiye alinipeanga. Ni kama hii nikiekanga ilikuja na uchawi. Hmm? Anyway, tuvumiliane. Ni hali ya maisha tuvumiliane kwani ni kesho. Toa hiyo kofia alafu nifae nini? Nifae nini ya mamako? Wewe come back we. Unaoga uso. Mtu anaoganga uso ama ananawa uso? Waswahili. Kudadeki, kudadeki inamaanisha nini matako ya mamako ama? Mbilikimo amekuanga mbilikimo all the way through guys. Si sasa ndiye amekuwa mbilikimo. Kuramba uso. Mtu ana oh. Sicharamba uso guys. Nimeamka lakini sicharamba uso. Uko na mapua nono kama kuma ya mamako. Mapua ni nono kama kuma ya mamako. Mhm. Hiyo kofia ni swara. Oh. Hi babe, hi. Wewe Samiri nakutaka.
Peke yake.
Oh, ni watu wananichokoza. Sasa mtu akinichokoza akianza kuni hey, we nimepewa namba hapa 631215 ni text. Wanjiku. Ni text wewe alafu nitakutext back. Mimi nakupenda, hata mimi nakupenda kwanza. Hey, wewe kwanza ni mtu wa Somalia ananipenda. Hiyo ni Ethiopia. Ah, hata mimi nakupenda. Nakutaka zaidi. Fisi. Fisi mwenzangu niache. Wewe ni fisi mwenzangu niache uko ache. Kuache fisi mwenzangu. Baby, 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 watu wa baby. Kuchia sehemu teresi. Yako inatereza kuteleza. Menace my brother. Mdomo inakaa kinembe ya mamako. Hii mdomo ni kinembe ya mamako. Unaona venye huyu. Sasa huyu ni babako. Babako anafanya hivi. Hii msiniletee leo. Hii leo usiniletee. Kinitusi na kutusi wewe na mamako. Usiniletee. Birthday yako ni lini Menes? Mbegu yako ilirukwa. Mbegu yangu huwezi ruka. Pengine achiruke yeye mwenyewe. Mimi unaona mimi mtu wa mbegu yangu kurukwa shwari. Hmm? Hii. Hey bro, hi. Tunataka chai babe. Chai ya nani? Ya nani ndio mnataka? Yenye watu wamedinyiwa mabibi zao. Watu wakidinyiwa mabibi zao si tu naria. Hmm? Korosi pia ananyongeshanga akina Pretty Woman. Siendelee kunyongesha wamama wa US. Si niliwaambia hapa kazi yake ni kunyongesha wamama wa US, ameacha bibi yake huko akiteseka. Akinyongesha huko sitting room na sisi tunanyongesha huko bedroom. Kwani hamkusikianga hiyo? Ahi. We. Kila mtu anyongeshe bana. Kama yeye ananyongesha huko sitting room, sisi tunanyongesha bedroom. It's a win-win. Lazima tulipe rent in Nairobi bana. Rent lazima tulipe in Nairobi, kwani mnataka tufanye aje na hii economy ya Kasongo? Hey. Na hii economy ya Kasongo mnataka tufanye aje? We. Lazima mnyongeshano. Mnyongeshano pamba tu pamba. Bwana akinyongesha wa mama na sisi young boys tunapewa na mama kwa bedroom. Sisi tuko kwa bedroom, kijana anabaki sitting room. He. Hivyo ndio kunaendanga bana. Hmm? Hmm? Maisha ni London. Hi sunset. Sunset tena. We.
Mtajua mjui. Hey, hi Samil, hi. Kwaje? Mkwaje? Mlisema ni kulamba uso ama ni kunawa uso? Sijanawa uso guys. Sijanawa uso, msinirekodi na sijanawa uso. Sicharambwa uso bado. Msinirekodi na sicharambwa uso. Uridinyia korose wewe. Hey, wachana na Riz. Riz, she's a very good woman. Msimweke kwa chai za Koro. Koro anatafuta rent. Achauza hizo machasi. Anatafuta rent. Anataka kuharibia bibi yake chini ndio mumchangie rent. Wachana na Koro. Koro is just desperate for fame. Koro is just desperate for fame. Ni kama tu Big Daddy. Unaona venye Big Daddy alikimbilia Peter Kioi ex. So that akuwe relevant. Ndio akiingianga live anapata watu 300 wanamwatch. Hiyo sasa ndio unasikianga watu wenye wako desperate. The people have become so desperate. Bwanaka anakurekodi kinembe anakuja kusema ni captain ama ni nani ndiye alikuwa ananyongesha. Si hivyo. People are so desperate. They want to use everything to con you guys. Chana nao ma con man. Those are con men. Liz never did anything. Mtu ananyongeshanga watu mwenye tunajua ni Koro. Koro, Koro, Koro ananyongeshanga Pretty Woman na hao mama wengine wote wa US. Queen Salmo, I see you baby girl. Uko aje Msomalia wangu? How you doing my Somalia? My Somalia lady, Captain mambo. Nipaie wewe. Tunaongea ngono wewe unafikiria kukula? Hey. Na nimesema kolo. Kama mnataka kusema koro, ni sawa tu. I miss you, I miss you more. Nitawadinya tu na hivyo. Tuende naro. Kwani ni kesho? We, mbona naweka kichwa hivi naweza but nimeanza kukonda tangu niwaambie chana. Umeona hivyo guys? Si nimekonda kidogo ama? Since yesterday nimekonda kidogo ama? Comment hapo chini, nimekonda kidogo ama I work? Nimekonda kidogo? Nimekonda kidogo ama? Oh, nimekonda konda kidogo. Kwa nimenona sana. But then nilipata niko na nywele za white huku. Umenipea stress. Angalia nywele za white huku guys. Sasa mimi mkiniona unaniita uka. Unaona nywele za white huku? Stress yenye mmenipea hii mtandao. God forgive you. Ni ukimwi. Si mnipe hiyo ukimwi na mimi nikondeshe basi. Ambia Sabrina niletee. Nikondeshe kidogo, nimenona sana. Kujia kuma, niletee. Niletee kuma. Niache mkuu, niko poa. Paka dai. Nipake dai. Na niliambiwa hapa chana, niliambiwa chana huku eti ni utachili. Sasa ndio naenda kuomoka. Haya, achana na mimi, nataka nipake utachili wangu nini? Sokoro, mimi ni sokoro. Hi Samir, hi. Captain saidia na 100, nipe 200 nikupe 100. Nipe 200 nikupe 100. Uko nayo? Nini niko nayo? Niko na nini mnataka niwape nini hiyo yenye niko nayo? Udinya pipi wewe. Koro ndiye alidinywa. Si pipi ya Koro ndiye alidinywa. Ni Koro ndiye alidinywa. Chai ya Liz, Liz si mtu wa kupeana chai. Unaona Liz si hata mtu wa TikTok. Wachana na huyo Koro ana confuse huko. Koro ako desperate, anataka do. Anataka do, msimsikize huyo mchinga. Anataka tu do. Wachana na yeye. Kolo anataka tu do. Na relevance, anataka trend. He wants to trend. So akasema anataka kutrend na kuma ya bibi yake. Kuna kugongewa, amegongewa mahali. Si yeye ananyongeshana. Sasa yeye akinyongeshana mbona Lizzy asisikie vibaya? MC Chris amefanya nini? MC Chris is a good friend of mine. MC Chris amenigongea. Wacha nikwambie watu, MC Chris amenigongea. MC Chris alinigongea Mbirikimo, kanigongea Sabrina, kanigongea nani tena? MC Chris amenigongea mademu wengi. MC Chris amegonga wengi. Ni rafiki yangu lakini anagonga alafu ananiachianga. Lakini uzuri ni yule nikiwadinya wanasema hapo anajua kufanya kazi.
Huyu anakugonga alafu mnakuwa brothers and sisters. Najua MC Chris anakugonga alafu Paris pia aligongwa na MC Chris. Pana hakufika huko. Unajua MC Chris mnagongana tu susu alafu mnaanza kuitana my brother, my sister. Unaona venye wanadanganyana na Mbirikimo. Wakishakulana sasa wakati vinembe imechoka, then ndio wanaanza kuitana brothers and sisters. Hivyo ndio nilipata pia walikuwa wanaitana na Sabrina. Hey, nikaulizia Sabrina, tangu lini Chris akakuwa brother yako? Eti my sister, my hey, we mimi nilishangaa. Nikichunguza vizuri mimi kama mimi mpelelezi, napata kumbe Ngonga alikuwa ashanigongea. Alikuwa ashanigongea. Sasa najua sometimes kuna vitu we. Anyway, Ngonga wenu amefanya kazi poa. Amegonga kila mtu huko Kenya. Hakuna demu ya acha gonga huko Kenya. Anaonganga love anawaita my sisters. But this ni vizuri. Uzuri ni ila force mtu. Si Sabrina ndiye aliosha kuma yake akamchukulia ikagongwa. Sasa unaweza kasirikia mtu mwenye alipepa kuma yake ikaenda kugongwa. Si yeye ndiye alichukua ikaenda ikagongwa. Unaweza kasi wakati ilikuwa ina slide kutoka ndani, yeye ndiye alikuwa anarudisha. Wao kama wako na ukimwi mimi sijui, mimi sina. Mimi sina. Ati ulipimwa mwisho lini? Wenda mpimane na watu wa kwenyu. Wenda mpimane na watu wa kwenyu mimi. We. Ukweli si uongo, sidanganyi. Kama nadanganya, mkiona Sabrina live enda muulizie kama hakugongwa na Ngonga. Nani alikuwa amemgonga tu vizuri na niliwashika red-handed. Ni venye niliwashika tu venye alikuwa anagongananga na Mbirikimo. Venye alikuwa anagongana na Mbirikimo. Chris anapenda kuuma. Anapenda kuuma. Ana alikuwa anamrambanga nini? Ana alikuwa anarambanga Chris nini? Mkunduthe. Kwa sababu Ana anapenda kuramba, so yeye alikuwa anamramba mkunduthe, anamramba mkunduthe, alafu Engonga anagonga, lakini sasa hana nguvu za kiume, so anagusa tu, ni kugusisha. Nguvu za kiume asiko. Alikuwa anagusisha, lakini sasa alionja, ni kuonja. Hiyo si kugonga hata, ni kugusisha, ni kuonja. Watu wa kugonga ni sisi. Sisi tukigonga hiyo kinembe, hata tukitoka huko tunatokanga tu, yani, tumeacha disaster behind. Tunachanga disaster behind. Yeye alikuwa anagusisha. Yeye, the reason why alikuwa anapenda Mbirikimo ni kwa sababu Mbirikimo anaramba mkunduthe. Yeye anarambanga mkunduthe. Unajua kuna wanaume wanapenda kuramba mkunduthe na kuingishwa vidore, so and Mbirikimo is very good at that. So ndio maana alikuwa anampenda. So wakati wali retire kufanya mrambano na mfingano, sasa wakafanya nini? Wakaamua wafanye nini? Wakaamua sasa wakuwe brothers and sisters, washikane kuangamiza the rest of the dunia. Sasa wao wanafichiana siri, sasa yao ni kuangamiza dunia. Sasa they are here to destroy the world. Wao ukipata mtu mwenye anaweza lingiliana, unanipea na mimi nakupea, alafu tunagonga. Si uliona venye walikuwa wana exchange. Nanzia akikuja kwa huku anarambwa kuma, akienda huku anaguswa. Si kudinywa, ni kuguswa. Ni hivyo, imagine. Sasa mimi mtu mwenye nilishangaa, mwenye sikuwa nafikiria angekuwa amegongwa na Chris ni Sabrina. Wacha nikwambie venye nilijua Sabrina amegongwa na Chris. Najua mimi I listen and I monitor carefully. Ilikuwa hiyo siku yenye tulikuwa tunaenda kufaa kukutana na Chris. I think nilikuwa live. Chris akajoin na akatuinvite akasema, oh, kuja hapa Fishport. Oh, okay. So mi nikaona interaction yake na Sabrina. Nikasema hapa there must be something more. Nikashika simu ya Sabrina nikienda kuangalia nikapata, oh, Chris ako on favorites. Nikasema favorites hiyo lazima angekuwa anaongea. Nikamuuliza, hey babe, mbona hujaniambia mnaongeanga na Chris? Mbona hujaniambia mnaongeanga na Chris? Eti hapana, huyo ni kama ni brother yangu. Akasema wewe si ni Mkisii na Chris ni Mkikuyu. Mna brother aje sasa tena mnakuanga ma brother? Eti hapana, tumekuwa tukiongeanga but nothing much. Eti unajua ukijua demu anakudanganya anaanza kuambia hata naweza mtext sahi.
Naweza mtext sasa hii uone. Alafu anachukua, unamwambia hapana, don't text. Alafu anasema wacha tu nimtext uone. Anamtext eti imagine babe amepata simu eti tunaongea na wewe. Alafu anasema sisi tunakulana. Alafu Chris akachipa akasema ah, hapana, you are my sister. Lakini mimi natumianga akili yangu 100% when it comes to kunicheat nao natumianga akili yangu 100%. So mimi I use the dark secrets. Nikafikiria haraka haraka, haraka haraka nikamwambia we, si I just spoke to Chris. Na Chris amesema mlikulana once. Akasema eti ilikuwa tu ni once. Niliendanga sijui tulikutana naye kwa nini, alafu tukaendanga kwake, tulikuwa mademu wengi, tulikutananga tu once. Nikamwambia ng'ombe, kwa akili yangu nikasema ng'ombe hii matako hii, so umekuliwa na you are telling me here is your brother, nonsense, you are useless. Immediately kwa akili yangu naanza kusema you are useless, you are stupid, you are nothing to me, you can never amount to be anything, wewe ni bure kabisa. Hivyo ndio akili yangu ilianza kuniambia, lakini sasa singemwambia at that moment, lazima nijicompose niseme hiyo time hatukuwa tuna date, lakini kwa akili yangu bado najiambia wewe ni ng'ombe, wewe sasa ni bure kabisa, you are a nobody, kama unagongwa tu na kila mtu. Anyway, Anyway, kugongewa ni constant guys, ni ile tu you need to find somebody mwenye si rahisi kugongwa, cause ukigongewa nayo ni aibu, ukigongewa nayo ni aibu tu, hiyo nayo hakunanga, hakuna nini, ukishagongewa ni aibu tu. Sasa wewe kama unajua unaweza gongewa, gonga, alafu ukigongewa na wewe uachane na huyo mtu, you give it to the next. Ushagonga ukagongewa, give it to the next. Na huyo mwingine ashikilia akifikiria hey, this is a new one, na yeye mgongewa ni hivyo. Hey, we wacha niwaambie story ingine tena, niwaambie ingine tena, niwaambie ya mtu mwingine tena venye tena kuliendanga. Niwaambie ingine tena. Tena mnaenda chenda chenda ya nini ya mtoi wa nani? Nyinyi mko na ujinga by the way. Tuko kwa story serious alafu mnaleta story za watoto hapa. Kama mnataka kunisalia mtoto simuniambie. Kama mnataka kunisalia mtoto simuniambie. Najua mnataka hiyo story ya Collins, lakini hapana, siwape story ya Collins. Tumalizie hiyo story ya Collins, tunasema hivi. Collins ana clout chase na pipi yake. Liz she's a very mature woman. Koro ndio ananyongeshanga wa mama wa US, tuachie hapo. Achana na Liz. Achana na Liz. Hiyo ndio mnataka. Najua mnapendanga mkiona familia sikiteseka sikia. Ai. Story ya Mbirikimo. Hey, we. Wacha kwanza. Sasa sitaki kuwapea hiyo. You know mimi si mnajuanga? I always keep two cards. Na chikipianga two cards. Tukipigana na wewe chuanga ndo I've kept two cards because I have to be, but niko na two cards zenye sikucheza au nitazicheza hizo in the next 3 months. Huwezi kuwa mjinga, you can't. Paris is just a party girl. Paris is just a young girl who is trying to have fun. That's it about it. Ananga huyu ananga mambo mingi, anataka tu kuwa fun. Ananga mambo mengi. Alikuwa na hosting tu diki yangu. Si niliwaambianga kazi yake ilikuwa ni kuhost diki yangu na marafiki zake. She was a host. Hadi sasa bado anafanya hosting kwa clubs. Ukienda hizi clubs za Nairobi hapa kwenda huko Kiambu, hizo Paris nini hizo, utampata huko na marafiki zake, they are hosting. Najua ma host ni nini? Ni wale mademu wenye wanaambiwa na club owner, wanakuja, wanavaa ma mini skirts, wananunuliwa msinga, wanakaa huko the whole night wakifurahisha wateja, wana smile huko ndio wateja wakuje, ndio wazee wa US ama wazee huko Kenya wanasema hiyo club ni inakuanga na mademu wakali, tuende huko. Ndio hao. Sasa mimi wakati hao kuanga na kazi walikuwa na host diki yangu. Sasa siku kama sasa hii niko kwa nyumba hivi, wanakuja tu wana host. They perform for me. Na Suchu, Suchu ni nani? Suchu. Suchu is a good friend of mine. Suchu yeye alikuja kutukarisha. Tulikuwa huko Kisii akakuja kutukarisha. Kuja kutukarisha, we were drinking that day and we needed to see some good faces. Kakujanga akatukarisha huko. Akatukarishanga huko. Nimesema Suchu ng'ombe hizi.
Akatukarisha tu huko, imagine. Cheda. Chuchu. Chenda. Mnaandika nini? Suchu. Alikupea. Alinipea nini? Eti Suchu. Ulimkula, lakini ulikula Suchu. Suchu. Ng'ombe choindi. Mtoto yuko. Uko na mambo. Suchu na Suchu. Mko na mambo yenyewe. Eti Suchu. Nani amesema Suchu? Hii. Ni sawa, si nimesahau hizo zingine. Waswahili basi. Waswahili mlikuwa mnasema juu ya nini? Nimewaachia hiyo story, wache muendelee na hiyo story basi. Ni yenu. Mtupe hiyo story. Watu wa comment section tupe hiyo story basi. Nimewaachia stories ni yenu. Nyinyi ndio mnajua. Endelea. Endelea na story. Nimewaachia story tena msikuje kulia hapa. Nimewaachia story, endelea nayo. Ndio hiyo. Nimewaachia sasa nyinyi wachuachi. Mmekuja kuandika huko sijui Suchu. Endelea nayo. Endelea nayo, story ni yenu. Sasa wachuachi nimewaachia. Endelea nayo story. Tupe story basi. Si mtupe story. Tupe story. Muko na kiherehere. Yaani kama kuna kitu yenye mko nayo ni kiherehere mingi. Kiherehere mingi tu yani. Even something that you don't know about. Mko hapo tu kimbele mbele. Nikiongea Suchu, mmeanza kusema sijui nimesema Suchu, sijui nini, sijui ai. Anyways, mnaelewanga mimi ni Mkisii ama? Si already we have moved on from my pronunciation. Get over it. Get over it. Get over it. Huh? Tuendelee. Ah, wa. Lakini mnanifurahishanga. Mnanifurahishanga by the way. Kama si nyinyi sijui maisha yangu ingekuwa wapi. Kwa sababu mnanifurahishanga vizuri sana. Ah, nini tena? Huyo Suchu sasa. Huyo wa SU. Alifanya nini? Tunakuelewa. Si mnajua mnanielewa tu, mnataka kunikasirisha huku. Ah, ndio nianze kuwafungia macho moja. Hiyo tu ndio mnataka tu mnikasirishe. Not me today, oh. I know you guys. Nawajua vizuri sana. Justice Papa Junior. Papa Junior mgani? Hii. Titi Suchu alikupea tususu. Suchu, hebu panda huku juu useme kama ulinipea kasusu. Suchu, hebu request. Acha niwapandishie Suchu hapa. Suchu, hebu panda huku juu useme kama ulinipea kasusu. Suchu ako hapa. Suchu, panda huku juu useme kama ulinipea kasusu. Suchu, panda. Pandeni huku juu Suchu. Mwambie apande basi. Aseme kama alinipea kasusu, alinipea wapi? Wewe, nikipewa hako kasusu, mbona hao wawili angenipea kasusu? Mbona huyo mbirikima angenipea kasusu hiyo siku by the way? Alikuwa na kaswende ama? Mbona angenipea na kasusu hiyo siku? Mbona angenipea kasusu hiyo siku? Lazima angeniletea mwingine. Mbona? Simuulizange. Najua sometimes nyinyi mnadanganywa tu yani, mnadanganywa hata you don't even think for yourselves. Mtu amekuja amewaambia eti oh, hiyo siku sijui tukashika miguu, sijui tukafanya nini. Simuulizie tu up Samia. Samia ni nani? Samia ni nani nafaa ku up? Na hapo hapa nikipata sisi mtu mwenye anajua namdropisha. Sasa wakati mlikuwa mnaambiwa sijui nilikuwa nafanyiwa hizo, mbona ya angenipea kasusu kake, lazima ningepewa ya mwingine. Mbona?
Hello.
Samia.
Hi.
Hi.
I want to help people, like maybe 10.
With what?
With unga.
Ah, unakuja kupeana unga wakati tu unapeana chai.
Okay, it's okay. Maybe they can just inbox me and then I give them. It's okay.
Ah, unawapeananga aje? Unawapandisha juu alafu unawapea ama? Niache mpewe chai ama niwalipie chai? Niache ni mpewe unga ama niwalipie unga? Suchu, where are you from? Oh, Samia. Samia, where are you from?
I'm from Rwanda.
No way.
Yeah.
Nikupandishie watu wangapi wape unga? Ndio tuendelee na chai. We mpewe unga ama mpewe chai? What do you guys decide? Chai ama unga? Watu 10 wapewe unga alafu tuendelee na chai ama? What do you guys prefer? Chai ama unga? Kuona gani inakuja huku juu? Tupewe chai ama unga? Wanasema unga, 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 unga. Watu 10 peke yake ndio wanapewa unga, imagine. So msinilete. Unga ama chai? Unga. Wamesema ni unga. Ah, unawapeanga unga aje? Ni wapandishe huku juu alafu unawatumia.
I don't know how they do it, but they're good. They can just give me their numbers and then I keep it, and then I send one by one.
So then let them just DM you their numbers and then you just 10 people, I guess. I don't know.
Okay.
Kamera tukuona vizuri.
I'm very ugly.
Yeah, we like ugly ladies here. Hebu tukuone. Ah, wow, kumbe ni mali. Rwanda in the house. Tall and beautiful. Tall and beautiful. Anyway, guys, tuendelee na chai. Kama unataka unga, DM Samia. Samia atakutumia do. Kama unataka unga,
Maximum 10 people, only 10.
Only 10 people. Unawatumia how much per person? Unatumia how much per person?
I'm gonna convert.
Oh. So
I'm gonna convert the dirham to shillings, Kenyan shillings.
Oh, nice. 10 people go to Samia, mtumie hiyo breakfast. Chai tulikuwa tumefikisha wapi chai guys? Tuendelee na chai. Tulikuwa tumefika wapi? Tulikuwa kwa nani? Chai tulikuwa tumefika kwa nani? Tulikuwa tumefika wapi kwa chai? Guys, tulikuwa tumefika wapi kwa chai? Tulikuwa tumefika wapi kwa chai? Simu nikumbushe. Tulikuwa kwa nani? Kwa Suchu. Suchu amepanda huku juu. Ebu wenye mko na namba ya Suchu mwambie apande huku juu alafu atuambie kama ukweli alifungua miguu, alishikwa miguu, na akishikwa miguu hao wenye walikuwa wameshika miguu, mbona angenipea hiyo kuma kama nilikuwa nataka kuma? Huh? Suchu uko wapi? Acha nimpigie simu. Niko na namba yake by the way. Nimpigie simu. Acha nimpigie simu. Acha nipigie Suchu simu. Suchu, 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 Suchu. Hello. Hebu come kwa live yangu kidogo. Kuja kwa live yangu kidogo. Okay. Okay, anakam. Anakam guys. Anakam. It yes my what? We. Tumia sapa. Kuja haraka. We. We watu wa namba. Mlikuwa mnafaa kutumia Samia, si ya huku. Mlikuwa mnafaa kutumia Samia, si mimi. Tutapeana unga basi after nini? After chai. Ama muende kwa Pirikimo, nasikianga na peananga unga pia ya siku hizi. Miguu juu. Hihi, kuna shida. Simtoke kwa guest basi nipandishe Zuchu atuambie venye kulikuwa. Atuambie venye kulikuwa. Tell us. Ooh. Ya.
Hea, he, mara ya mwisho mimi na wewe. Unaona kile kipindi twasoma shule ya msingi Kigoma. Najua ulinipenda ila kutaka penzi kulilinda, ungesema mapema. Hey, leo mimi niko naye aliyenipenda nishamwai. Je, wataka kumjua jina aitwa Mbirikimo. Suchu, hebu request guest. Suchu, kama uko hapa, hebu request guest nikupandishe. Nikupandishe huku. Kulirinda, kulirinda. Hey, mko na shida aki. Mko na shida aki. Mko na shida. Mko na shida. Lakini mimi ndio dawa yenu. Mko na shida lakini mimi ndio dawa yenu. Mko na shida lakini mimi ndio dawa yenu. There is nothing you can do. Hello. Hello, how you doing?
Niko salama,
Salama, salama.
Sijui wewe uko huku napewa nyama, nyama kwa nyama, sijui wewe uko. Niko salama, salama, sijui wewe uko.
Hey.
Usiniulize hali.
Nime Very good. Wewe umeenda party after party ama uko wapi huko? Watu wako hapa wanataka kujua venye.
Na travel.
Where you going?
I'm going to Kisumu.
Ah,
Yes.
enda form mama.
No, siendi azizi form.
Naenda kufanya Kisumu basi.
Yes. Niambie.
Niko poa, tu nasema uambie venye sijui ulishikwa miguu, ulishikwa miguu wapi?
Hakuna mahali, mi hata sijui hiyo story.
Wanasema
Nimeisikia tu hapo online, sijui.
Kuna miguu ya kushikwa.
Hapana, mi ni kiwete hata.
Eh. Nipo salama salama, sijui wewe upo. Suchu, Suchu, hello.
Nakupata, niambie.
Ulishikwa na nani miguu?
Nakupata, niambie.
Tuambie, mbona unatuficha? Tuambie ulishikwa na nani miguu by the way?
Mi hakuna mtu, hizo ni story za watu, story.
Hakuna kitu kama hiyo ilifanyika. Huyu ana network. Huyu ana network. Inaya, Inaya, how are you? Huyu ana network. Wamesema yeye ni Suchu mwitu, si wewe.
Sina network.
Work is not networking. Ulimlipa umtumie pendo.
I'm getting you. Yeah.
Wanasema wewe si the real Zuchu, ati wewe ni Zuchu mwitu.
It's me.
It is you and you alone.
Me.
Ah, wewe ukifika Kisumu tuambie uko na network mbaya. Wewe uko na network mbaya. Uko na network mbaya.
Kuna network mbaya guys. Akifika Kisumu atatuambia. Drop Miss Mr. Samir Suchu wa low budget. Hey, Suchu wa Gulf. Hi Captain. You are getting now cheap nowadays to we Suchu Ponoko. After umeshikwa miguu, Suchu wa Chumia. Nilijua tu hamwezi amini anything. See, you don't believe anything I tell you guys. Why should you believe anything I tell you guys? Si baadaye ndio mnakuja kuniambia, sasa hivi mnaniambia tu pe story ya Riz na Koro. Nikiwaambianga hiyo story mnisema ilikuwa ni mwitu, ilikuwa ni story mwitu. Sasa hivi ndio mnataka niwape, ndio maana siwezi wape hiyo story. Si mnajifanyanga mnajua sana. Stop proving yourself. What am I proving? Watu wengine wanajifanyanga wako na akili na hawana akili. What am I proving? I'm just having a conversation. I'm not proving anything. Why do I need to prove anything for anybody? Inaya, unanitaka? Kama unanitaka tu sema, wacha kutuma roses. Niambie tu unanitaka. Na mimi nitakutaka paka. Sunshine yako, sunshine ni nini hiyo? Funga jicho moja kidogo. Oh. Zimama mimi ndio wa kukufungia jicho moja. Siambie babaka kufungia jicho moja. Nonsense. Torini rende niwapandishe ndio nini ifanyike? Hell no. Nimkuje kunikula kichwa huku. Sitaki. Sitaki. Sitaki hiyo mambo yenu. Mimi leo nilisema nawapea ile chai low key moja kwa moja. Sitaki hizo story kubwa kubwa. Tawaambia hizi story ndogo ndogo venye kuliendanga na venye kulikuja. No climbing anybody. We, nataka nipandishe ni we. Mnanichanganya comment section. Sunshine Hadasa. Hadasa ako poa. Hadasa siku hizi she's a business woman. Mwende mpromote huko nguo. Anauzanga nguo online. Hata anaweza kuwa ako live sahii akiuza nguo. Sikii nakutaka. Si nimesikia ng'ombe hii. Hii nakupenda. Nakupenda pia. Nipandishe nibuy breakfast. Hatutaki breakfast yenu. Tuko sawa. Nakutaka haki, hata mimi nakutaka. Nakumiss Samir. I miss you more. Captain, I'm asking kama asking for something small ya dawa. Si hapa leo. Leo dawa yenye tunaweza kupea ni matusi tu. Si hapa. Mporo rechit. Yangu nao ni rechit. Nakudai king, nakudai pia mimi. Unaitwa captain? Naitwa captain. Naitwa na nani? Ama unaniuliza naitwa captain, hiyo ndio jina yangu ya. Samir hi. Warembo hi. Hi. Nataka kunyonya pesa sana. Nataka kunyonya unipe $10. Wewe ndio utanilipa. Ukinyonya dick wewe ndio utanilipa bado. Si mimi nakulipa. Tupe chai ya nani? Nataka niwape ya nani? Mimi niko na chai ya kila mtu. Niwape ya nani? Hi Samir, hi. Nilisikia utafungwa yeye 1 year. Utafungwa 1 year next week on Thursday, on the 31st. Utafungwa 1 year. Chai ya Koro. Ya Koro, Koro niwaambia Koro ndiye ananyongeshanga wa mama wa US, wachana na Liz. Koro ndiye ananyongeshanga wa mama wa US. Ni venye amegongewa bibi yake, sasa anasikia uchungu, anataka kuwalipia bibi yake akijifanya yeye ndio mzuri. Is no better. Ama niwatafutie list tukuja na yeye live kesho. Wewe ujipendi. Nataka nijipende alafu nijipake ama ng'ombe hii. Wewe ujipendi. Nafikiria mimi ni kama wewe. Sure. Samira, I love you honey. I love you more. Yes, kuja na Liz, nitakuja na yeye basi. Yuko na Hadasa. How is and Pon baby? Pon baby wa nani? Pon baby yani Pon baby wa nani? Huku ni Walmart, hapa ni Walmart, hapa ndio checkout, na hapa ni starving room. Lakini na nyinyi mnadanganyanga mambo zingine hata mchuangi by the way. Nyinyi sometimes hata nyinyi mnadanganyanga vitu zenye hata things that you should not be lied to, but ni sawa tu. Babe, Poki babe, waambie wakuache. Muniache, nimeambiwa niwaambie muniache. Mtoto wako, mtoto wa nani? Mimi sina mtoto na mtu, sina mtoto yoyote na mtu Kenya. All my kids are in the US. Mtoto ni wako. Nichikute. Mimi na mbirikimo.
Never. Samiri, tunakusupport mpaka mwisho, eh? Hata mimi nitakusupport hadi mwisho. Samiri, niko na mimba yako kwa ndoto. Kwa ndoto. Which kids? Mimi niko na watoto warembo wenye yani you have never seen. If you have mwenye ameona watoto wangu they can tell you for free.